Kwanza kabisa, kumbe duniani kuna watu wa aina mbili. Dunia ina watu wa aina mbili duniani. Kwanza kuna mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, alafu kuna mtu mbaya katika akiba njema hutoa mabaya. Ni aina mbili za watu wawili tofauti duniani kote. Sijui wewe upo katika kundi gani, lakini pia kama kwenye maisha yako umewahi kukutana na hawa watu ambao mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, ukapokea mema kutoka kwa mtu mwema, au akakusemea mema kwa sababu ya wema ulioko ndani ya mtu mwema, au umekutana na mtu mbaya katika akiba njema hutoa mabaya. Na hapa nitataka kuzungumza kidogo kwa sababu ya theolojia ya maneno. Watu wenye sumu katika maisha yao ambao hawawezi hata siku moja, hata ungempa nyumba yenye fedha, mtu mbaya ni mbaya tu. Mtu nkasha nkasha ding, mtu nkasha nkasha ding. Mtu mbaya ni mbaya tu, haufanyi chochote chema kikaubadilisha moyo wake. Yesu alijitahidi kuosha wanafunzi miguu, akawapanguza na stola, akifikiri kwa wema huu anaweza akaugeuza moyo wa Yuda, lakini ngoma ilikuwa pale pale ya kumuuza na kumpiga bei. Sasa anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Ni neno la Mungu. Hapa nataka kuzungumza mambo machache kwenye maisha ya kwako. Haijalishi umeishi miaka mingapi, lakini utakuwa shuhuda pamoja nami. Hapa duniani kuna watu wa namna hiyo. Twende taratibu. Ikitokea Mungu amekujalia kwenye taasisi unayofanya kazi, kwa neema ya Mungu, kiongozi wako akawa ni mwana wa Mungu, ni mtu mwema, mwenye akiba njema, hutoa mema, una bahati, kwa sababu haki zako utazipata. Ukihitajika kwenda kusoma, utaenda kusoma kwa wakati. Ukiperform kazini, atakufurahia, anajisikia kukupongeza na kukutia moyo. You keep it up, you did good, you made it, just do it. Mtu mwema. Mtu mbaya katika akiba mbaya, ukifanya mazuri mema, na kwa sababu yeye ni mbaya, anatamani hata kama ni kwa faida ya kampuni hiyo, kampuni au idara potelea mbali, ipate hasara kama si kufa, kuliko wewe uonekane. Ndunkasha nkasha ding. Mtaelewa Kimachame tu leo, potelea mbali. Mtaufahamu mti kwa matunda yake. Hamwezi kusema mema mkiwa wabaya, wala hamwezi kusema mabaya mkiwa wema. Na lazima ujiangalie, hivi mimi kule ofisini kwangu, kazini kwangu, nikijipima, ninafanya mema na nina akiba ya mema, au ninafanya mabaya katika akiba ya mabaya? Na mkumbuke Biblia inasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Kwa maana ya kwamba kama una karakta ya kutoa, ya kufanya mema, uwe na hakika umeweka akiba ya mema, matendo mema. Jamani, niongee kitu gani hapa uelewe? Ya kwamba wema una akiba ambayo haitakaiharibike. Kuna na wengine mko hapa mjini leo, ni wema wa bibi yako, mza bibi yako, mza bibi yako aliyowahi kufanya, na ndio maana una survive even today. Kuna mema katika vizazi ambaye alifanyika kwenye vizazi vingi, mema Yaliyowahi kufanyika, na leo unashangaa familia yenu inabarikiwa. Kuna machozi ya mema na akiba ya mema yaliyopandwa. That is the law of nature. Hiyo ni sheria ya asili. Niko hapa kama mchungaji na mhubiri kukubadilisha moyo wako wa kisirani. You have to change your mindset. No way. Lazima ubadilishe mtazamo wa maisha ya kwako, kwa sababu hapa duniani leo ni bora ukutane na simba barabarani, au ukutane na simba porini, au ukutane na cobra, black mamba. Hata kama ni sumu ya black mamba utakufa silent immediately, lakini usikutane na mwanadamu mnafiki aliyebeba mabaya kwenye moyo wake. Katika yale mema unayofanya, uwe na hakika ni akiba ya daima. Itaanzia kwako na kwa watoto wako na vizazi vyako. Yale mema hayatakaa yaishi kwenye maisha ya kwako. Jamani, tendeni mema basi. Umepewa nafasi serikalini, tenda mema. Uweke akiba njema. Watu wakifika mahali waseme, wakati fulani akiwa kiongozi wangu nilifanikiwa hata kujenga, nilifanikiwa hata kununua kiwanja, nilifanikiwa hata kusoma nje, nilifanikiwa hata kitu fulani, nilipata nafasi ya kupandishwa cheo. Lakini unapangwa mahali kuwa leader, kuwa kiongozi, unataka uharibu watu wote. Ukiondoka kwenye madaraka uonyeshe makaburi, makaburi ya wafanyabiashara, makaburi ya makampuni, makaburi ya wawekezaji, makaburi ya watu, makaburi ya watu waliokufa na pressure, makaburi ya watu waliokufa na sukari, uonyeshe makaburi. My God, my Lord. Hiki ndicho ambacho leo tunakiangalia. Hey. Tunashtushwa pia na wale ambao tunawakabidhi hata taasisi, lakini wanatuachia madeni makubwa kwenye taasisi, madeni yasiyolipika. Mungu atupe neema kubwa sana. Lakini Biblia inasema mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Uwe na hakika mabaya unayofanya nayo yana akaunti yake. Mema ya kwako yatakumbukwa milele. Manake kuna watu mnafanya mabaya alafu mnabakia mkisema neema tu, neema tu, neema tu, neema tu. We mbaya, uzao wa nyoka ndungashadeng. Na Paulo mtume anasema, je, neema izidi ili mpate kutenda mabaya? Je, tufanye dhambi kwa sababu ya neema? Wapendwa, mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Na hapa nataka nikuambie tu, usije ukapoteza muda wako hata siku moja. Kulingana na neno la Mungu, mtu mbaya kwa sababu ana akiba mbaya hutoa mabaya. Na ninasikitika sana hapa kwa kuwa kuna baadhi ya watu ambao kwenye maisha yao wamekutana na watu wabaya na wamejeruhiwa na mikono yao. Na sio mikono yao, ndimi zao. Ndimi zao. Hasa maofisini, makazini, majirani. Wengine mmeolewa, lakini neno la wifi lilitamkwa neno moja tu na kizazi chote na mayai yote yaka paralyze yote. Yaani tumbo la uzazi likashrink. Neno tu limetamkwa na ukalisikia. Kwenye familia wapo watu wanaotamka mabaya na wana akiba ya mabaya. Hivi kama mtoto wa baba mmoja na mama mmoja, mko kwenye wakati wa Pasaka au Christmas, halafu kasikia Kaka au dada anawaambia watoto, anawaambia mnaringaringa leo mmekuja na Prado kwa sababu baba yenu ana hela na mama yenu. Saa inakuja baba yenu na mama yenu watakufa, alafu tutaona itakuwaje. Can you imagine? Hujawafanyia mabaya, umewafanyia mema, lakini wana mabaya mpaka akiba ya mabaya. Yaani wana mabaya mpaka akiba ya mabaya. Wanatarajia mabaya ufe, alafu watoto wateseke. Hivi ni raha gani? Mimi ni mchungaji kwenye hii madhabahu, sio mtu mmoja wala sio watu wawili. They are many ambao wametamkiwa maneno mabaya na kuwekewa akiba ya maneno mabaya kwenye maisha yao. Maneno mabaya mtu anakusemea, yani sasa fikiri mpaka ametamka, kabla hajatamka. Waswahili wanasema alichokitema tumekiona, kilichobaki chini ya ulimi. Nimesomea Tanga kwa taarifa yenu. Alichotema tumekiona, kilichobaki chini ya ulimi. Nani amekiona? Tutumie vizuri ndimi zetu. Ndio neno ambalo lipo kwenye kalenda, sio mahubiri ya kwangu. Hii ni kalenda ya Lutheran. Anasema mchungaji Kimaro leo tumetuamkia wapi? KKT. Hebu punga mkono. Sio mie, KKT. Bwana asifiwe. Punga mkono pamoja na mimi. Huyu Dr. Show sio mimi, mkuu wa kanisa. Akiba ya mabaya kwenye maisha ya kwako, maneno mabaya ambayo umetamkiwa kwenye familia, maneno mabaya ambayo umetamkiwa kazini, maneno mabaya ambayo umetamkiwa ofisini, maneno mabaya ambayo umetamkiwa na yamejeruhi maisha yako na mfumo wa maisha yako kwa kiasi gani. Lakini sasa mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, lakini mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Ndipo nikagundua kwa msingi wa neno la Mungu, mtu mbaya hata umfanyie kitu gani cha wema hawezi kuridhika hata siku moja. Mtu mmoja wa kawaida sana aliniambia, mtu mbaya ukampa milioni 10 cash hapo kwenye kiti, cash milioni 10, alafu ukachukua jero ukampa jirani yake jero, anataka na ile jero la jirani yake. Hizo milioni 10 kwake si kitu, hata hazitamsaidia kitu, bila kuona hii 500 pia huyu jamaa amenyang'anywa, amepewa yeye. Ni akiba ya ubaya katika moyo wa mwanadamu. Mungu wa neema akusaidie. Na kipimo kidogo cha kujua upo wapi, angalia tu kazini unapopokea testimony. Hiyo ni thermometer ya kujipima. Kama wewe ukisikia jambo jema la mtu, mwanangu kafaulu, mwanangu anaolewa, mwanangu kachumbiwa, mwanangu ana ndoa, ninahamia kwangu, nimejenga. Umeona kwenye status mtu kafungua nyumba yake, mchungaji kaenda kaipadri, mchungaji kaenda kuibariki, padri kaenda kuibariki. Ukiona unachefukwa, maana yake hiyo ujue tu kipimo. Ukishaona umechefukwa, dalili za mdunkashade. Yaani ukishaona umechefukwa tu, wewe tafadhali ni mbaya na una akiba ya mabaya. Lakini pia ukiona jambo jema la mtu mwingine, tena wakati mwingine haulisubiri hilo jambo jema, unalisababisha litokee, unalipush, unahakikisha ndoto ya mtu inatokea, uwe na hakika ya kwamba wewe ni mtu mwema na katika akiba njema Mungu atakutendea mema. Na hapa nilizungumza hapa nikasema the power of best wishes, nguvu ya kutazamia mema duniani. Nikasema hiyo nguvu ni kubwa mno. Kuna kuku anaatamia mayai, anatazamia vifaranga. Na watu wanaosafiri wanatazamia kwenda. Kuna watu wana ujauzito wanatazamia watoto.
Kuna wanandoa wanatarajia uzao, kuna wachumba wanatarajia kuoa au kuolewa, na hawa wanaitwa bwana harusi mtarajiwa, bibi harusi mtarajiwa. Kuna wabunge watarajiwa, kuna mawaziri watarajiwa, kuna wanafunzi wanaotarajia kugraduate, wanaotarajia kupata masters, dunia inatarajia mema. Na hiyo nguvu ya dunia inayotarajia mema, ukasimama hapo katikati kujaribu kuleta mabaya, wewe utakufa, utaacha mema yakiwepo juu ya uso wa nchi. Bado mema yatabakia pale pale. It's so powerful. Kama unabisha, nenda kamuulize Shadrach, nenda kamuulize Nebukadreza. Aliongeza moto mara 7 akijaribu kuwatumbukiza Shadrach, Meshach na Abednego, haikuwezekana. Na mfalme alimtupa Danieli kwenye tundu la simba, haikuwezekana. Mema yanayokuwepo ndani ya mtu yana muungano wa asili ya dunia. Mwaka ukianza, watu wanatumiana SMS, I wish you happy new year, happy new year. Sasa asije mwingine hapa nakuletea kisirani cha mwaka. Hakitatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh my God, ungenisaidia kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka. Piga tena, Yesu asifiwe. Hallelujah.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika meza ya tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.